Ugumba sio kwa wanawake tu bali pia kwa wanaume, na inakadiriwa kuwa asilimia 8 hadi 15 ya wanawake wana matatizo katika mfumo wa uzazi yanayosababisha tatizo la ugumba. Hospitali ya Rufaa ya KCMC mjini Moshi imetimiza miaka 49 tangu ianze huduma zake mwaka 1971, ikiwa imepiga hatua kubwa katika kutoa huduma za kitabibu na utafiti, na sasa inajielekeza katika kutibu magonjwa makubwa ikiwemo saratani na ugumba.
Tumeanza kutengeneza ile liquid nitrogen ambayo ni gesi maalum ambayo inatumika kwa ajili ya kuhifadhi vitu. Ndio hapo tumefika mpaka sasa hivi. Kwa sababu ni stage. Kuna kitu kinaitwa IUI, intrauterine insemination. Hiyo ni ya kwanza ambayo unachukua zile mbegu za mwanaume na mwanamke anaandaliwa, alafu mnampandikiza zile mbegu za mwanaume. Lakini kuna ile ya pili ambayo tunaita IVF. Ile sasa ile ni ya juu zaidi ambayo unachukua mbegu za mwanaume na mbegu za mwanamke zinachukuliwa kitaalamu, zinachanganywa nje, mimba inatungwa nje, alafu inapandikizwa.
Wanawake wanaona huduma hiyo imekuja wakati mwafaka kutokana na unyanyapaa unaowakabili pindi wanapobainika kuwa na matatizo ya ugumba.
Kweli ugumba unaumiza sana. Kweli hata mimi yani ninapomuona mwanamke mwenzangu mwanamume wake anamdharau na kunyanyasika, mimi roho inaniuma. Wengine mpaka wanafika wanaachika kwa sababu ya ugumba.
Mapema mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Dr. Frederick Shoo ameongoza ibada maalum ya shukrani ya kutimiza umri wa nusu karne kwa KCMC.
Asante Mungu kwa kuwa umetufanya sehemu ya huduma yako ya uponyaji kwa kutumia hospitali.
Kwa sasa KCMC inapiga tambo kuimarisha huduma za magari ya wagonjwa majumbani kutokana na ongezeko la wagonjwa wa dharura katika hospitali hiyo. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Ivona, ndio mambo hivyo yanaendelea, teknolojia na zimefika angalau kwenye hospitali kubwa hapa nchini.
Inakuwa.